Naam, kwingineko, Rais Mwai Kibaki hii leo ameweka sahihi sheria ya kukabiliana na magaidi pamoja na washirika wao. Kwenye sheria hiyo mpya, basi yeyote atakayepatikana akitenda vitendo vya kigaidi atapokea kifungo cha miaka 30. Iwapo basi vitendo hivyo vya kigaidi vitasababisha mauaji, basi mshukiwa atafungwa maisha. Mtu yeyote atakayepatikana akishirikiana na magaidi ama kuhifadhi zana zao atafungwa jela miaka 20. Sheria hii mpya inayolenga kuzima visa vya kigaidi nchini imeidhinishwa siku moja tu huku majeshi ya Kenya yakijiandaa kuadhimisha sikukuu ya KDF Day hapo kesho.
Taifa la Kenya limeshambuliwa na magaidi mara kadhaa. Labda shambulizi kubwa la kigaidi lilikuwa la mwezi Agosti mwaka 1998 ambapo Wakenya 250 waliuawa na wengine zaidi ya 5,000 kujeruhiwa. Hivi karibuni kumekuwa na visa vya washukiwa wa kigaidi kushambulia watu kwa guruneti na hata mabomu ya kujitengenezea nyumbani. Rais Mwai Kibaki sasa ameweka sahihi sheria ya kukabiliana na magaidi na washirika wao. Kwa mfano, yeyote atakayepatikana akijihusisha na vitendo vya kigaidi atafungwa kwa miaka 30. Iwapo matendo ya kigaidi yatapelekea vifo na washukiwa wakamatwe, basi wataishi jela maisha. Wale ambao watapatikana na makosa ya kushirikiana na magaidi ama hata kuficha silaha wanazolenga kutumia magaidi watafungwa miaka 20. Si hayo tu, iwapo ulikuwa na nia ya kujiunga na kundi la kigaidi ama kusajili wanachama kujiunga na kundi la kigaidi, hukumu kali itatolewa dhidi yako. Hatua kali za sheria pia zitaandama wale watakaopatikana na kosa la kutoa mafunzo ya kigaidi kwa wanachama ama hata kuelekeza magaidi ama makundi ya kigaidi kuhusu ni wapi panapaswa kushambuliwa. Sheria hii ya kupambana na magaidi ilikuwa imetia baadhi ya viongozi tumbo joto na serikali ikawaruhusu kutoa mapendekezo yao yaliyojumuishwa kwenye sheria hii mpya. Sasa kuna uwezekano wa washukiwa wa kigaidi ambao ni raia wa Kenya kufunguliwa mashtaka na kuhukumiwa humu nchini badala ya kusafirishwa katika mataifa ya kigeni wanakosakwa. Wakati huo huo, jeshi la Kenya linajiandaa kusherehekea siku kuu ya KDF Day hapo kesho. Hafla hiyo itafanyika katika kambi ya kikosi cha 10 cha jeshi la wahandisi mjini Nanyuki. Sherehe hizo ni kumbukumbu kwa tarehe ambayo majeshi ya Kenya yalivuka mpaka kuwasaka magaidi wa Al-Shabaab. Wiki mbili zimepita sasa tangu majeshi ya Kenya na washirika wake kuuteka na kuudhibiti mji wa Kismayo ambao ulikuwa ngome kuu ya Al-Shabaab. Wanamgambo hao walikwepa mji huo na baadhi wamekuwa wakijisalimisha kwa vikosi vya usalama. Patrick Amimo, KTN, Jumamosi.